Mujibu wa Hans Rafael anasema Yanga wako kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa winga wa Singida Black Stars Edmund Godfrey John, ambapo mchezaji huyo ana umri wa miaka 22. Hans Rafael anasema nyota huyo wa zamani wa Geita Gold amekubali kujiunga na Yanga. Kinachosubiriwa ni makubaliano ya Singida Black Stars na Yanga ili dili likamilike. Muda wowote kuanzia sasa Edmund Godfrey John atajiunga na Yanga. Ni maneno ya Hans Rafael ambaye ameweza kutoa siri za ndani ambazo zipo kwenye vuguvugu hili la usajili ambalo linaendelea kwa hivi sasa, na sasa ameweza kumshushia kijana huyu Godfrey John ambaye yeye anadai kwamba wapo kwenye mazungumzo baina ya Yanga na Singida Black Stars ambao ili dili lake liweze kukamilika ili aweze kukamilika kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Hivyo mchezaji huyo muda wote anaweza kutangazwa kunako klabu ya Yanga na kujiunga na wachezaji wengine kwa ajili ya kujiandaa na msimu huu ambao unaendelea, ikiwa Hans Rafael ndiye ambaye anatoa tetesi nyingi za usajili kwa hapa Tanzania, hususan klabu ya Simba na Yanga. Basi taarifa zake zimekuwa na uhakika wa hali ya juu sana kutokana na kuwa na watu ambao wanampenyezea taarifa hizo kwenye vilabu hivyo, na hivyo kuwa na uhakika kwa kile ambacho anazungumza. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuelezea kwamba Edmund Godfrey John mwenye miaka 22 kwamba anatua kunako klabu ya Yanga ni taarifa ambazo zinaweza kuwa na ukweli wa asilimia 70. Hivyo muda wote anaweza kutua kunako klabu hiyo kwa ajili ya kuziba mapengo ya wachezaji wengine ambao wameondoka kunako klabu hiyo ya Yanga na kuweza kutumikia kwa msimu huu wa 2025 2026 kwenye michuano mbalimbali ikiwa michuano ya ndani yani NBC Premier League, lakini michuano ile ya kombe la mabingwa barani Afrika ambayo klabu ya Yanga ni miongoni mwa klabu ambazo zitashiriki ikiwa pamoja na klabu ya Simba Sport Club. Hivyo mchezaji huyo kama dili lake litaweza kukamilika, basi tutegemee kumuona kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani kwa msimu huu.